Tunakwenda kwenye zama mpya, tunakwenda kwenye ubora mpya. Ndiyo maana tunakuwa na zoezi hili la kushusha bendera ya zamani. Kushusha bendera ya zamani ni alama tu, ni symbolic, lakini maana yake ni kwamba tunashusha mambo yote mabaya ya zamani, mambo ya kizamani, tunakwenda kwenye mambo mapya, tunakwenda kwenye ubora mpya, tunakwenda kwenye nyakati mpya, nyakati za furaha, nyakati za ubingwa, nyakati za kutimiza malengo yetu. Ndiyo maana tunapita kila tawi, tunashusha bendera ya zamani, kwa maana ya kwamba tunaweka shida chini, tunanyanyua mikono juu. Asanteni.
Sasa ni tukio la kubadili bendera ambapo meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally anabadili bendera hapa kwenye tawi la Simba Mo Mburahati Barafu, tawi la Simba Mo Mburahati Barafu, ambapo Ahmed Ally anabadilisha bendera iliyokuwepo kwenye tawi hili na kuweka bendera mpya. Huu ni utaratibu ambao ameuanza wiki hii kuelekea Simba Day kwenye matawi ambayo anapita anafanya mabadiliko ya bendera na kuweka bendera za kisasa zaidi kama ambavyo unaitazama hapa kwa utulivu kabisa. Bendera ndio hii ambayo unaitazama hapa kupitia Mpenja TV na ndio ambayo inawekwa kwenye mlingoti uliowekwa kwenye tawi la Simba Mo Mburahati Barafu. Ahmed Ally akiongoza tukio hili kwa utulivu kweli kweli, na wana Simba wamekusanyika hapa ni wengi kwenye ufunguzi wa tawi hili na kushuhudia hichi ambacho meneja habari na mawasiliano wa Simba anakifanya. Baada ya kuzungumza mwanzo wa ufunguzi wa tawi hili, sasa rasmi anapandisha bendera ya tawi na kufanya tawi hili kuwa na bendera mpya ya kisasa zaidi kuliko ile ambayo iliyokuwa kipindi cha nyuma. Sasa bendera mpya ya Simba ina nembo katikati na sio bendera yenye rangi mbili, ikiwa ni rangi nyeupe na nyekundu, lakini kwa sasa ina rangi kama unavyoona hapo kwa utulivu kweli kweli, ina nembo katikati ya bendera. Rangi nyekundu imetawala, lakini nembo ipo katikati ya bendera. Semaji hilo likiwa linafurahia kweli kweli na mdundo kuelekea Simba Day. Ni moja matukio ambayo yanafanyika kuelekea Simba Day, ikiwa leo tumeanza tukio la kuchangia damu pale Karume. Baada ya hapo Ahmed Ally amekuja kufanya uzinduzi wa tawi la Simba Mo Mburahati, na uzinduzi anaofanya hapa pia ni kubadili bendera kwa kutoa ile iliyokuwepo mwanzo na kuweka bendera. Kuna mkusanyiko wa mashabiki wengi, mashabiki wa Simba wanaopatikana Mburahati pamoja na wale ambao pia tulikuwa nao asubuhi kwenye tukio la kuchangia damu, wote wamekuja hapa kuunga mkono hichi ambacho Ahmed Ally anakifanya. Inafungwa sasa, funga bendera kwa utulivu pale, funga bendera pale kwa utulivu. Ahmed Ally akielekezwa namna ya kufunga bendera kwa utulivu kabisa.
Ni siku ya wananchi, kabumbu kati ya doa.
Ongea, wewe ongea. Sawa, ni kufunga bendera na kuna kinachofanyika hapa ambapo Ahmed Ally akishirikiana na wana Simba ambao wamejitokeza hapa wanamalizia malizia kufunga bendera hii mpya tawi la Simba Mo Mburahati. Na sasa bendera inaweza kupandishwa juu na anayefanya shughuli hii ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally. Wenyewe wanamuita semaji la CAF, ndio anafanya shughuli hii kwa utulivu kweli kweli, kama unavyoona hapo, kushirikiana na wana Simba wanaweka Tukio na Ahmed Ally anapandisha bendera hapa kwenye tawi la Simba Mo Mburahati, na rasmi tawi hili limebadilishiwa bendera kutoka kwenye bendera ya zamani na kupewa bendera mpya ambayo itakuwa kwenye tawi hili la Mo Simba Mburahati. Tukio hili limefanywa na meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, kama ambavyo unamuona hapo kwa utulivu kweli kweli, akiwa anamalizia kufunga bendera mpya ambayo tawi la Simba Mo Mburahati limekabidhiwa bendera hii kwenye siku ya leo ambao ni ufunguzi wa tawi hili. Pasina kusahau pia ni miongoni mwa matukio ambayo yanafanyika kuelekea Simba Day. Baada ya tukio la kuchangia damu, kumepandishwa bendera kwenye tawi la Simba Mo Mburahati. Bwana, tunaona inapopepea pale kwa uzuri kweli kweli, na Ahmed Ally ikiwa anamalizia kuifunga kwa utulivu na kukaza bendera hii ikae juu na isishushwe kwenye tawi la Simba Mo Mburahati.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.